Mboneke unaika
Sasa Zuberi, kama unataka mtoto sawa wa 300, wa 600, mtoto wa 20,000 zaa au nenda kaokote mtoni.
Yaani mimi nizae?
Sasa kama utaki yani kugharamia ni nini? Wewe unadhani mimba ina mchezo? Wewe unadhani mimba mchezo? Yaani mtu mwenye mimba Zuberi hafanyi chochote kaka.
Ah.
Mtu mwenye mimba kaka hafanyi kazi ngumu kaka.
Sasa mbona kwa Minashi haipo hivyo?
Minashi haipo hivyo.
Ndio.
Minashi kwa sababu Minashi kulikuwa na varangati. Ndio maana Minashi aliingiza ndani, ndio maana alimsababisha yule jamaa wa shati moja, sawa? Alikuwa anahudumia mimba, sawa? Ndio hivyo, kama unataka uruhusu huyu hapa binti aende akajiegemeshe kwa mtu mwingine, na huo msala utakao kuwepo ni mkubwa, kesi mtaenda hata mahakamani.
Ah.
Ndio maana saizi mtoto wa watu Angel amekuwa hivi, yani yeye hataki kuwa kubadilika badilika, ameamua tu kuegemea upande wako. Ndio maana nakwambia tenga kiasi cha pesa budget kwa ajili tu ya matumizi, sio kwa ajili, sio kwamba yule anakula. Yaani yule pale anajihudumia yeye kwa ajili na mtoto, kwa sababu yeye inabidi ale mtoto, kwa sababu kila atakachokula mtoto naye anakula, anafyonza.
Sasa siku mbili ndo 50,000.
Okay, Zuberi bwana, nisikilize. Mimi ushauri wangu ni huo, sawa? Ili mtoto wa glow atoke ana afya na huyo hapo binti awe na afya. Kama unapenda mtoto wako na huyo mwanamke, lea.
Friji langu bovu.
Friji langu haligandishi.
Yaani maisha maizana tu na bi mkubwa jioni nakuja.
Da, kweli?
Kweli?
Hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Afu mimi nijua una mbambamba, kumbe una mbambamba.
Mimi sina mbambamba, wewe mwenyewe ndio uko unajichelewesha. Mimi nikwambia mimi nimenyooka na napenda mtu aliyenyooka.
Kweli basi siku zilizobaki nadhani tutazitumia vizuri sana. Yaani mimi unajua nilikuwa nina hofu. Nasema labda ananipiga au anipigi, unakuta labda ananipenda au anipendi. Yaani nilikuwa na mawazo sana. Kumbe unanipenda kweli.
Hela mimi nakupenda. Wewe unafikiri mimi kupoteza muda wangu kila siku nakuja kuonana na wewe? Kwa sababu nakupenda.
Nashukuru. Jioni itakuwa saa ngapi saa ngapi? Saa 10 10.
Nitakuja jioni na nitakaa kama siku mbili.
Siku mbili.
Mimi
Basi ukishajiandaa wewe nipigie simu ili nimwambie boda aje akufate.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo tutaonana baadaye basi, maana kuna kazi nitakiwa nikafanye. Yaani nifanye mambo yangu jioni tutaonana.
Sawa. Niage basi.
Bye.
Haya. Asante baby.
Nashindwa mimi Mboneke, nashindwa kwa sababu mimi na Mama Juma tumetoka mbali, na hivi vitu alivyonionyesha hapa katikati ndio vinanifanya naendelea kuogopa, kwa sababu kama tu nitaenda juu, yani nitamfokea, sijui tutaanza kukoromeana, maana yake tena nitakuwa nimemgia tiketi tena ya kuondoka kama alivyoondoka. Au umesahau nilikuwa nimemtafuta siku kadhaa zile hadi nakuja na kulilia. Umesahau? Ndio kinachonifanya nashindwa.
Ina maana Zuberi, mimi siku ile ninavyokupa ushauri kwamba muache mama Mwajuma, inamaanisha wewe ushauri wangu uliudharau, si ndio? Kwa sababu mama Mwajuma, sawa, ndio chanzo cha wewe Minashi kutokuelewana vizuri. Ndio chanzo cha yeye huenda sijui anamloga Minashi, sijui anakuloga wewe na Minashi. Ndio maana nikasemeje, siku ile nikakwambia kabisa, wewe haiwezekani ukawa na wanawake wengi. Wewe nyoka na mwanamke mmoja kwa saizi, focus na nani? Na Minashi. Lakini wewe bado unamgandaganda, bado wewe unamng'ang'ania huyo hapo mama Mwajuma, mke wako, sijui umetoka mbali. Hakuna kirefu kisichokuwa na nini sijui.
Mboneke, unaelewa jinsi ilivyo mimi na mama Mwajuma tumetoka mbali. Tumetoka mbali na wale watoto sasa hivi tukisema tuanze kuwakata kati, sijui wao waende huku kwa baba, kwa mama, kwa baba, watakosa yale malezi bora. Nakwambia mara nyingi nahofia hili swala kwa sababu hiyo tayari tuna watoto. Mfano ingekuwa mna watoto tusingeendelea kung'ang'aniana hivi. Na muhitaji mama Juma kwa sababu tumetoka mbali, pia tuna familia. Nikisema sasa hivi niachane naye, Tena mambo kama unavyojua wanawake wanavyopenda kula advantage ya kwamba watoto ukiwa upo nao wewe. Nitaanza tena mimi kuingia magharama, mwisho wa siku nitayagomea, tutafikishana mbali.
Sasa Zuberi, sasa ndugu yangu mzee wa watoto. Sasa we kama hutaki kumwacha mama Mwajuma, wewe unakujaga kwangu kuomba ushauri wa nini? Haya, hapo umeniita kwa ajili ya ushauri wa nini sasa? Kwa sababu mimi ushauri wangu ni huo huo, mwache mama Mwajuma amie upande wa pili. Haya, wewe hutaki kumwacha mama Mwajuma, haya unataka mimi hapa nikushauri nini sasa?
Mboneke, mbona mara nyingi nikiwa nakuomba ushauri kwenye mambo yangu huwa unanishauri vizuri na nachukua ushauri wako na unafanya kazi, na kuna vitu kibao umenisaidia.
Nakwambia saizi mama Mwajuma, wewe cha kufanya, mama Mwajuma saizi mpe talaka mazima. Mpe talaka mazima. Kwa sababu kikubwa wewe ulikuwa unataka uache legacy. Legacy ndio umeacha hapo akina Mwajuma wenyewe watoto unao. Unachotaka nini tena kwa mke wako? Watoto ushapata tayari, ule ni ulisi.
Mboneke, mimi nashindwa naongea nini, lakini haya mambo yanayoendelea sasa hivi najua tu nitapata kitu cha kuamua, nitapata tu inavyoendelea hivi nitapata, na ndio maana muda mwingi namuomba sana Mungu.
Basi kama utapata hizi siku za karibuni, acha nikuache ufikirie ili upate hicho kitu unachotaka upate.
Sasa hiyo inamaanisha nini? Kwa hiyo mimi nikikuomba ushauri wewe, ikitokea tu ushauri wako umenijia tofauti, kwa hiyo maana yake tena wewe hautaki tena kunishauri kitu kingine chochote.
Sasa ushauri gani unautaka kwangu? Nimesema ushauri Zuberi, mwache mkeo, mpe talaka. Yaani tunakuwa kila siku tunaimba, imekuwa wimbo sasa. Zuberi, mwache mke wako. Zuberi, mwache mke wako ili amia upande wa pili. Zuberi, ili mambo yako yanyoke. Zuberi, amia upande wa pili. Zuberi ndo nataka tuwe iwe kama wimbo. Mimi nikukutana na wewe kila siku Zuberi, kumtrendisha mke wako Mama Mwajuma, Mama Mwajuma anachepuka, wewe tu usikii. Mwanamke gani halali ndani wiki nzima?
Mboneke, Mboneke. Yaani mimi nakuja na matatizo, wewe tena unaanza mambo gani sasa? Yaani mimi nakuja na matatizo tena. Haya, kwa hiyo hiyo maana yake nini sasa hiyo? Kwa hiyo unanicheka, si ndio?
Sasa mimi nakucheka nini ndugu yangu?
Unazingua bwana hivyo.
Sasa wewe Zuberi, Zuberi, mwache mke wako, roho yako itulie, maana kila siku nakwambia wewe usikii, imekuwa kama wimbo. Friji langu bovu.
Wewe yaani umeweka tena pikipiki bondi.
Sasa mimi ningefanyaje ndugu yangu? Yaani wewe unafikiri mimi ningefanyaje? Kwa sababu kila siku nakwambia mwanangu, nina shida na 300,000, nina shida na 300,000. Kila nikikwambia hunisikii, hunielewi. Mimi ningefanyaje?
Yaani jamani hujielewi kabisa. Yaani mimi hapa nilikuwa nimeshaanza kusahau kabisa machungu ya kuwa natembea kwa miguu.
Sasa ndio ungenisaidia, hata ungenisaidia kidogo ningesema ah, ndugu yangu ana moyo mwenyewe, nipambane nijue nafanyaje. Umeona?
Yaani 300,000 mimi niweke kwa mwanamke, afu tena unachukua pikipiki na eti ndo unaenda kuiweka bondi kwa ajili ya mwanamke.
Lakini hata hivyo haina shida. Yule mtoto nishampa 300,000 yake na saizi yuko tayari kunipa mchezo, na ameniambia hivi jioni tu ananipa mchezo. Akitoka tu kwa mazake jioni mida ya saa 10 saa 11 ananipa mchezo, anakuja maskani ananipa mchezo, tunakaa kama siku mbili hivi.
Yaani unakaa naye siku mbili. Kwa hiyo kwenye 300,000 unakaa naye usiku mmoja 150,000, usiku wa pili 100,000 tena na nusu, 300,000 jumla unampa mwanamke.
Hapana, yani hapo ndo anakuwa ameniamini, 100% kwamba muda wote inakuwa fresh. Unajua akishaanza, ukianza naye mara moja tu anakuwa ameshalainika, akilainika kwa ni uhakika mzee. Sio kwamba
Na asipokuja
asipokuja kivipi atakuja yule mtoto ananielewa.
Yaani ni jinga hili. Si binadamu tunabadilika muda wote. Yaani muda wote tu kile kinaweza kikanuka chochote na usitegemee kitakachotokea.
Nikwambie kitu kimoja sasa. Sisi wa Afrika wenye ngozi nyeusi ndo tunakuwaga na vitu vya kubadilika badilika kama wachawi, lakini wazungu, yule mtoto ni kama mzungu. Si nikwambia niliana yule rangi ilivyo nyeupe, yule abadiliki badiliki, yule ahadi zake ni za kizungu mwanangu.
Mzungu.
Ndio maana aliniambia ukinipa 300,000 mimi nakupa mchezo. Ndio maana nilipompa tu 300,000, yeye mwenyewe sijamwambia wala nini, akaniambia jioni nakupa mchezo.
Kwa hiyo unajua uhakika 100%.
Ah, sawa, kama mzungu naye anaongwaga 300,000. Mzungu wako kwenye vigoti huku kweusi huku. Mzungu.
Afu wewe naomba usiongee na kuhusu mke wangu.
Mimi nakwambia. Umeshaanza
Tutakorofishana. Yaani mimi saizi nina nanili na furaha, utanibadilisha mudi niwe na hasira nikupige.
wewe mpige
Kumbuka yule ukiwa unacheza na roho yangu, unakuwa unacheza na pesa zangu.
roho yako.
Nimeshagaramikia pale sana.
Mimi nakwambia amfiki mahali popote pale. Mfiki chochote. Na utakuja kuniambia kuna siku utakuja hapa unagaragara unalia. Mwanangu, mimi nagaragara. Alafu kuna mtu mwingine atapita kila laini tu bila pesa bila nini.
Sasa wahenga hawataamini.
Haya sawa.
Wahenga hawataamini. Wewe subiri.
Ah, sawa. Si unaingiza wengi kwenye mahusiano, utaniambia.
Wahenga hawataamini.
Si unataka kushirikisha kwenye ujinga wako?
Sasa wewe mwenga wewe hutoamini kitakachotokea. Tena nitakupigia video call. Oya, unamuona mchumba huyu?
Ah, sawa.
Wewe.
Si nipo hapa.
Sawa.
Unaweka pikipiki bonde, unaanza yani kitu kinachokuingizia hela unakiweka tena huko.
Ah, sasa kila mtu na style yake.
Starehe gani? Linda kitu kinachokuingizia pesa kwanza.
Yaani sikiliza. Katika Biblia wameandika linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa hiyo sasa mimi yule ndo moyo wangu, namlinda kuliko chochote nikilindavyo. Mchana mwema.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Endelea kuuchafua moyo wako kwa njia ambazo hazieleweki. Unashindwa kujitetea, kuyalinda maslahi yako, unaenda kuchafua moyo wako kwa ajili ya zinaa. Na ulaaniwe wewe unayezini na mwanaume, kwa sababu utajipatia shtumu sana. Mjinga wewe. Muone kule. Umeichafua tu siku yangu hapa kwa maneno yako ya ajabu ajabu. Nenda zako wewe.
Da, aisee Shemela. Ina maana yale yote ambayo nilikuwa nakwambia yalikuwa yanaingilia huku yanatokea huku. Msamehe bwana Zuberi. Eh? Zuberi mbona hana baya? Eti Shem.
Ujue Shem, unataka yani nikuwazie kitu ambacho sijapanga kuwazia, alafu utahisi kana kukosea adabu. Wewe unaonekana na Zuberi wewe ni wote ni wale wale. Mbona wewe Zuberi ambaye unamtetea kwamba hana baya, ana matakataka Hana baya, mimi nakutana na mabaya. Sasa hilo baya ambayo unasema wewe hana ni baya lipi ambayo hana? Na yale ambayo mimi nayaona ni yapi? Kama sio unamtetea, tabia zake unazijua, ila wewe unataka tu kumtetea. Sijui hata ni yako nini Shem.
Hamna shemu. Yaani sikute wewe unapigwa kiini macho kwake, sawa? Ni vile tu watesi, unaelewa watesi. Watesi ni wale watu ambao wasiopenda maendeleo ya watu. Unaona? Ndio maana wanawazunguka ni. Lakini Zuberi nayemjua mimi, Zuberi mtu fulani amenyoka shemu.
Sawa. Ila sasa mimi nataka nikupe taarifa shemeji. Mimi nilipotoka kule nyumbani kurudi tena huku, sikurudi ili nije nisuluhishe kesi nyingi na huyo rafiki yako Zuberi. Nimerudi nikiamini kwamba safari hii haswa na ile funzo nilompa la kukaa mbali miezi miwili, labda atakuwa amebadilika. Kwa hiyo nirudi tuishi vizuri. Lakini hiki kitendo cha mimi kila nimerudi kila siku kesi, sijui ndio wewe unaita watesi. Yaani kwamba kwamba yani watesi hawampendi Zuberi, sio hawapendi penzi letu.
Watesi.
Sasa yao watesi anawasababisha yeye. Yaani ukiona mpaka watesi wanakuja anawasababisha yeye. Sasa yeye atapambana yeye nao watesi wake. Ila kwa sasa mimi simtaki Zuberi. Yaani sitaki story naye, sitaki nini, yaani sitaki. Sitaki tena habari za Zuberi. Nataka tu nitulize zangu akili. Kanichosha rafiki yako.
Da, ise, ina maana shemu ndo umekaza mazima. Samee saba mara 70 shemu. Eh? Kwani shemu hakuna binadamu aliyekamilika. Na ukijua kabisa hiyo hapo mimba inamhitaji baba. Au tayari ushapata baba wa kambo?
Shemba. Sasa baba kama anafanana na baba mzazi.
Sasa kwa nini umkatae?
Kwa sababu ananiumiza kichwa. Yaani ananiumiza kichwa hapa. Shemu, unajua ujauzito una masharti sana. Inawezekana ufahamu, labda nikufahamishe kidogo. Hata kliniki tunaambiwa. Kitu ambacho mjamzito anatakiwa kukiavoid sana ni stress. Hasa huyo baba mtoto ambaye wewe unamzungumzia tena ni baba mzazi.
Hakuna anachofanya zaidi ya hiko. Huyo mtu ni wa kukaa naye karibu kweli? Si anaweza hata akanipelekea mimi hata huyo mtoto mwenyewe nikamkosa mwisho wa siku, au nikapata matatizo yoyote. Kwa hiyo ni bora niepukane naye, kwa sababu yeye ndo amekuwa chanzo cha mawazo yangu mimi. Ndio maana simtaki. Sio shida eti kwamba nimepata baba wa kambo aka. Baba wa kambo hawezi kufanana na baba mzazi. Lakini simtaki Zuberi kwa sababu ni pasua kichwa.
Aishe. Basi mi shem ni hayo tu nikaja kukwambia. Kwa hiyo mimi hapa niondoke na jibu gani? Kwamba umemsamehe ndugu yangu au utalifikiria au ndo hutaki kusikia tena habari zake?
Hiyo ya mwisho ndo jibu sahihi.
Hutaki kusikia habari zake. Haya shem, basi sawa. Na unajua kwa mfano kama hutaki kusikia habari za ndugu yangu Zuberi, na ikionekana mimi tena kuja tena hapa mara kwa mara, ingali mimi hapa nimekufahamia wewe kupitia Zuberi, kwa pia inaonekana na mimi hutaki habari zangu.
Mimi sijasema hivyo shemu, hapo umesema wewe. Kwani ushemeji unakufaga?
Haufi.
Sawa, tufanye ushemeji umekufa. Haya, wewe yule si rafiki yako?
Zuberi.
Mwanae atakuhitaji wewe.
Anko sijui anko.
Haya, wanko nao unakufa.
Haufi, upo tu.
Haya, hapo nadhani jibu lako umepata shemu.
Umebadilika wewe shem, sio ambaye nimekuzoea. Wewe ndo hakunijibu hivyo mambo ya shortcut.
Binadamu wanabadilisha shemu. Yaani rafiki yako ananibadilisha. Yaani naweza sijui, yaani sisemi mabaya, ila naweza ukanikuta siku nimebadilika zaidi hata ya hapo. Ananichosha Zuberi. Yaani huyu yote sio wewe shemeji yangu kwamba nimesema una makosa au labda mbaya. Aka, ila rafiki yako ndo ananibadilisha, yani ananiconfuse, yani hata wewe ukija kuzungumzia habari zake najiona sasa kama wewe ndio huyo Zuberi. Ndio maana nakujikuta tu nakujibu hivyo shemu, tusameane tu bana.
Basi sawa shem, ngoja niwahi kwenye mihangaiko yangu ya kupata chochote kitu riziki.
Sawa shemu, haina shida.
Haya, bye shem.
Bye.
Be strong. Be safe. Be a superwoman. Be powerful. Be stable. Bye. Hata Yesu alipita alisema nipe maji ninywe. Ah, friji langu bovu.
Yaani hata siamini baby. Uliniambia jioni lakini mapema sasa hivi umenipigia simu. Vipi? Una hamu sana nini? Tuondoke hata sasa hivi.
Natamani hata ingekuwa hivi.
Kweli?
Nimekupigia simu, kuna kitu nilitaka nikwambie sana, nikaona sio vizuri nikwambie kwenye simu. Nikuite tu uje hapa nikwambie.
Wewe sema tu, haina shida. Mimi si mpenzi wako. Mimi na wewe ni mwili mmoja, yani chochote unaweza kuongea bila shida.
Sasa sijui nianzie wapi.
Yaani unaanza pa kuanzia baby. Hapo hapo mimi nakuelewa tu, haina shida.
Baby,
Niambie mama.
Nimeingia kwenye siku zangu. Kwa hiyo imekuwa ghafla, mimi mwenyewe nilikuwa sijatarajia. Ile jambo letu tena ndo ishashindikana kwa leo.
Umeingia kwenye siku zako.
Ndio.
Kosa inakuwaje?
Ndio hivyo, maana mimi mwenyewe hata nilikuwa sijategemea. Itabidi tu univumilie kwa hizi siku.
Nimechoka. Yaani venyewe nilikuwa nimekumisi. Hata sielewi nisemaje. Lakini si haitokaa muda mrefu.
Haitokaa muda mrefu. Itakuwa kama siku 5, maana mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi pia. Ndio maana nikakwambia.
Haiwezi hata ikapungua pungua hata siku 3.
Sasa inapunguaje na wewe?
Ila kweli eti. Maana yale ni Mungu anakuwa amepanga. Sawa, na wewe chuo unaenda lini?
Sasa baada ya siku 5.
Sawa, baada ya siku 5, lakini tutakutana tu, utakuwa unakuja hata chuo, tunakodi guest. Hamna shida.
Kama hapo sawa, kama nitakuja kule nitakuta tunajiongeza eti. Sawa, mimi nashukuru baby kwa kuwa unanipenda, upendo wako umezidi kuwa kwangu, basi usinishike hivyo.
Yaani ndo ghafla tu natoka zangu Serengeti, nashangaa nakiona kile kijiti kipo na Minashi, nikajua ehe, hiki kishaanza mazoea hiki.
Yule kasharudi toka jela mwanangu huyo.
Na kinadai kimeacha wizi, lakini kile hakijaacha, kwa sababu nasikia Minashi aliponiambia kimeenda hadi pale home.
Kiko kinafanyaje?
Ndio hapo sasa mimi ndo nilikuwa naambia Minashi, alafu yeye anatetea, yeye analeta ule uwanamke ule. Eti kwamba huyu binadamu anasamehe sijui.
Ah, we haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mambo
Poa mama Kija mzima.
mzima.
Ondoka wapi?
Nilikuwa nimetoka tu mara moja kwa rafiki yangu.
No.
Acha basi kuzurura zurura, unamchosha huyo. Sawa.
Wala hata sijali. Sikwenda mbali. Bye.
Ah, poa mama Kija. Kuwa makini basi.
Aha.
Ondoke.
Aha.
Umeona sasa? Baada ya hapo sasa mimi nikajua kabisa hiki kinapoelekea kitafanya nini sasa? Kitaenda mazoea, mwisho kinaweza kaiba pale. Ushaona? Mboreke.
Aliiba yeye? Nani? Wewe ndio ulimwibia? Hai, yule pale akileta mazoea yule mwizi kametoka jela. Unasikia mwenyewe nikakutana naye. Sawa? Na unajua mimi ile kesi mpaka anaenda jela yule, mimi ndo niliyetoa ushahidi.
Nilisikia sasa.
Sipendi mimi uongo. Mimi sipendi uongo, ndio maana nikaambia polisi kwamba huyu mimi nilimuona kwa macho yangu.
Mimi nilisikia hiyo. Sasa unanielekeza tena. Mboreke.
Yeye akiendelea na wizi, Zuberi yule atapigwa tena.
Vipi ndugu yangu, mbona sikuelewi?
Nanili.
Kwa ndo hivyo sasa. Yaani yule anavyodai yeye kaacha wizi, lakini mwizi haachi, labda afe.
Wanasema si tabia ni kama ngozi hadi uichune.
Basi. Sasa yule anaweza kuchuna huo wizi?
Hawezi. Una enjoy eh? Basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, kuturn on notification. Mwambie na mwenzio, mwenzio mwambie mwenzake kwamba Friji Bovu and Air. See you the next episode. We are family.